Fanya ziara kwenye majengo yetu haya kwa mchina mwisho, na bahati mzuri tumejionea hali halisi ya nyumba zetu. Lakini kwenye hizi nyumba tumeshtushwa na tumepata taarifa kwa wasamaria wema ama majirani wema kwamba kuna baadhi ya nyumba zinafanywa, yani zinabadilishwa matumizi. Kwa kama serikali tumekuja na tumejionea kweli haya mambo yamefanyika, na hatuna budi kwanza kutoa wito kwa wananchi wetu ambao tunawapa hizi nyumba. Lengo la serikali ni kuwapa nyumba zilizo bora na salama, lakini kwenye hali ambayo tunakwenda nayo kwa sasa tunahisi kuna baadhi ya matumizi ya hizi nyumba yameanza kukiukwa. Kwa hiyo tumejionea wenyewe kuna nyumba ambazo zimebadilishwa matumizi, zimekatwa kuta kuanzia juu mpaka chini, na cha kusikitisha kuta kubwa. Kwa hiyo kama serikali, kwanza lile jambo halikubaliki, tunalikemea vikali sana kwamba liache mara moja, tusiendelee kuharibu miundombinu hii ambayo tayari tumeshaiweka. Imani yangu wananchi wakiona hizi hatua za serikali ambazo tunazichukua, naamini watarudi, watajirekebisha. Lakini kwa hii nyumba ambayo tayari tumeshakuta hii changamoto, hatua ya kwanza ni kuifungia. Tunaifungia na hatutaki shughuli nyingine yoyote iendelee.
Tuko hapa kwenye nyumba za Mombasa, Mombasa mpya, kwa ajili ya ukaguzi tuliowahi kufanya. Leo tumerudi tena, tumemleta Mheshimiwa Naibu Waziri kuja kuona hali halisi ya uharibifu wa nyumba yetu uliofanywa na mpangaji wetu, kuvunja kuta ambazo zinashika kabisa nyumba yenyewe kwa kutaka kubadilisha muonekano wa ndani. Inavyoonekana anataka kubadilisha, kachanganya vyumba viwili, kavunja ili afanye master. Nyumba hizi asili yake hazina master, yeye anataka kutengeneza master, kuchanganya vyumba. Uharibifu kama huu uliofanywa hapa ni tatizo sugu kwa nyumba zetu zote. Nyumba nyingi za maendeleo, Michenzani, Kikwajuni, Kilimani, tunakutana na hizi changamoto na ishakuwa tatizo sugu. Kwa mara hii tunafika mbali zaidi, tumekusudia kufika mbali zaidi kumshtaki mpangaji wetu huyu. Tatizo jingine tulilolikuta hapa, inasemekana hii nyumba imeuzwa Kilemba kwa mpangaji mpya alonunua yeye amevunja, akitaka kuleta mjengo wake aloutaka yeye kwa mujibu wa matakwa yake yeye. Kwa na hilo pia tatizo jingine linatusumbua sana. Watu wanauza nyumba zetu, anauza, anayenunua anavunja, na tushasema mara nyingi na tushakemea mara nyingi kama nyumba za shirika haziuzwi, nyumba za shirika hazivunjwi. Kuna utaratibu mzima umeelezwa kwenye mkataba jinsi ya kutengeneza nyumba ya shirika, kama upate kibali, uombe, uruhusiwe tena kwa maandishi. Lakini watu bado wanarejea matatizo na imekuwa usumbufu mkubwa na tatizo sugu kwetu sisi. Hatua mbalimbali tumeshachukua kwa nyumba hii, tumeshaifunga, tumezuia matumizi mpaka hapo taratibu nyingine za kisheria ambazo tunatarajia kuzichukua.
Mengi yameshaelezwa na tayari viongozi wameshatoa maagizo ya kufanya, na sisi kwa upande wetu tutakwenda katika hatua nyingine za kisheria zaidi, kwa sababu tayari mpangaji huyu amekwenda kinyume na mkataba wake ambao alioingia kati yeye na shirika. Kama kifungu cha 3 cha mkataba kinaeleza wazi matumizi ya shirika, na yeye amekwenda kinyume na amefanya matumizi mengine. Lakini pia kuna suala la kujaribu kuuza au kumkodisha mtu mwingine, ambayo hii ni kinyume na kifungu cha 32 cha sheria namba 6 ya mwaka 2014, sheria ya shirika la nyumba, sheria ya Zanzibar. Kwa hiyo kwenda kujaribu kuuza au kujaribu kumkodisha mtu mwingine kwa maana ya sublease, yote hayo yanakuwa ni makosa. Kwa hiyo katika kosa hili tutachukua hatua za kwenda mahakamani kwa sasa ili taratibu nyingine za kisheria ziweze kufuata. Lakini pia kuna uharibifu wa mkubwa wa nyumba waliofanya. Sasa na hii tunapata kosa nyingine pia, uharibifu wa mali za umma, sababu hii ni mali ya umma, lakini ya serikali, kwa hiyo ni mali ya umma. Sasa nalo pia tutalichukua kwa umuhimu wake na tutachukua katika hatua za kisheria. Na kwa hili hatutakuwa na muhali wala hatutasita. Kwa hiyo tutakuwa tunaendelea.